Matita, mmepoteza mchezo, ulikuwa ni mchezo aina gani hasa?
Nice football, nice football. It's my team. You play very well. So, but the game. Then you lose the team, the game. So I want to see maybe next week. Then it's gonna come back. I know my team very strong. I believe my team is gonna come back anytime. Yes.
Mbio za ubingwa unaiona Young Africans zikienda kuchukua?
The game bado ni timu ni mechi ni bado, seme Kiswahili ni timu ni bado hawako mbali sana katika the gap, lakini naamini kuwa Yanga ambaye Yanga hii ani itarudi kama Yanga kwa sababu mimi niko naiona tu Yanga ambaye nilikuwa naiona kama Yanga waga, kwa sababu kuna jamaa yangu alikuja South Africa, alikuja Bongo, alikuja Tanzania, nikamwambia bwana ninunulie kingamuzi cha nini Azam ya. Ninunulie kingamuzi cha Azam, so I want to check game. So jamaa yangu alinunulia kingamuzi cha Azam kaniletea kule South Africa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia kupitia kile kingamuzi cha Azam. Naangalia fresh na timu kweli inacheza mpira mzuri wa kufundishwa, ukaangalia target, benchi la ufundi, timu majenti yote, they very confidence. So naamini kuwa timu yetu ambayo hatujapotea sana. Hii game tumefungwa ni game, kwa sababu kama hujawahi kubelieve kama timu yako imefungwa huwezi kubelieve na kwa lolote lile. Umeona? Kwa hiyo tumeshinda kama tumeshinda, tumefungwa, sababu game kuna vitu vitatu. Na kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kutoa draw. So doesn't matter ambaye the team ambayo ilicheza siku ya leo. Najua my team will play very well. So nasema ni timu yetu ambaye naikubali Yanga sana.
Kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana kiwango chao sasa kimeshuka. Mchezaji kama Stephane Aziz Ki siku hii ya leo hakuwa kama sehemu ya mchezo.
Yeah, no, yeah, I see also, I see the by the ground. Aziz Ki is not strong like before. Aziz Ki, you play like it's not like perfect. Someone people you say you have a girlfriend, who that name? Mabeto, you say Mabeto lady kill the Mabeto lady you kill Aziz Ki. So support maybe kocha angalie solution katika benchi la ufundi na tunapotea wapi, tumeenda wapi, tukave kitu gani, umeona? Kwa sababu hawezi kuumia, sisi tunaumia zaidi ambayo shabiki, kwa sababu nimekuja kuangalia timu yangu alafu kama hivi sijui niseme nini niondoke, lakini siwezi kuvumilia kwa sababu nataka niangalie kama game tano sita, and then I gonna go back. I gonna go back before December.
Mtani wako sasa ipo juu pale kileleni, anatamba hivi sasa, anakwambia ubaya ubwela.
Ah, no, anatamba hawezi kwamba kwa pointi moja, maybe mbili, maybe kwa magoli. Najua timu yetu tuko vizuri. Wanasemaje?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ni mazungumzo yao tu ambayo wanachozungumza, lakini naamini kuwa kwamba timu yetu ya Yanga tutakaa vizuri, tutarudi, itakuwa kama ile Yanga, sababu sisi tumeshinda miaka mingi sana, tumeburuza timu nyingi sana. Yeah.
Mchezo wa leo umewapalia Tabora, walikuwa bora sehemu gani zaidi?
Tabora walikuwa bora zaidi katika ni forward, kwa sababu timu yangu ya Yanga nikiangalia forward zetu haziko sawa, haziko strong, kwa sababu kanisa kuna too much gap ambayo wachezaji wengi wapo kadi nyekundu, wachezaji wengine wameumia. Ukiangalia watu Aucho anacheza namba 4, yule nani captain yetu anacheza namba 5, si mkubali sana, isipokuwa hamna jinsi, inabidi yule akava zile sehemu. Kwa hiyo timu yetu tumepotea, tuseme kati kuko vizuri timu, sema katika forward hakuna kitu kweli, forward hakuna kitu, lakini pale katikati no, the back hamna kitu, na forward vile vile haziko makini siku ya leo, just zinapiga mpira ambaye wanashinda pale katika box kuingia zaidi na kutoa pasi zinazotakiwa. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, wametuweza sana, mbinu zao mzuri, kwa hiyo wamefanikiwa kushinda goli 3-1.
Ndio. Pole sana mwananchi kwa matokeo haya.
Thank you, thank you.